Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, the former president of Republic of Kenya, sisi tunakuuliza wewe ni kikosi gani unaweza form iende against Ruto? Hakuna. Sisi tunajua Ruto atashika hiyo kiti asubuhi na mapema, lakini sisi Gen Z tu ndio tuko na nguvu ya kutishia yeye. Na Ruto kwanza, sisi Baringo tunamtishia. Kitu ya kwanza, Ruto ameshika Omosh wanawa na ni mtu kutoka Ujaluoni, na hakuna kijana ameshika hapa Baringo 100% ama Rift, hapa Rift Valley venye ameshika Omosh. Sisi tunataka kuuliza, kwani hao bloggers wa Baringo, kwani Omosh ako na nini kutushinda sisi? Sisi hatutaki hiyo ujinga. Sisi tunataka ushike mtu mmoja huku Rift Valley, kijana uamshe venye unaamsha Omosh. Tunataka upee watu vijana nguvu bana. Rift Valley sisi ndio watu wako, si hao Wagasia hao Wajaluo. Wajaluo ni kutuambia nini? Sisi tuko na nguvu kushinda hao Wajaluo. Tunakimbiza hao Wajaluo asubuhi na mapema, tunapeleka hao nyumbani. Hao wana nguvu bana. Usije ukaabudu abudu hao, tuna divert hao, tunapeleka hao nyumbani asubuhi na mapema. Sisi ndio tuko na nguvu na sisi ndio kusema saa hii. Sisi ndio tuta decide which community again will take the presidency. Saa hii Mkale ndio anaongea bwana. Mkale ndio kingpin, Mkale ndio next. After 2032 Mkale ndio next president. Muende wapi kaunti community zingine mlie msilie, Mkale ndio next. Sisi tumeamua.